Tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 65 kwa makosa ya kupatikana wakila na kunywa mchana mwezi mtukufu wa Ramadhani, makosa ya wizi, uporaji, madawa ya kulevya pamoja na vielelezo mbalimbali. Kuna matukio tu madogo madogo machache, na kama mlivyosikia au mlivyoona juzi juzi, kulikuwa na watu walisemekana pale Mnazi Mmoja wanafanya uhalifu na kula hadharani. Basi siku ya pili yake tulifanya operation kali ya msako na watu hao walikamatwa maeneo ya Mnazi Mmoja kama ambavyo ile clip ilikuwa ikisema, na tulikamata takribani wanafika 10, 12 tunao mpaka sasa hivi hapa na vielelezo vyao. Kwa hiyo sasa hivi tunachoendelea tu kama tunakamilisha taratibu za kipelelezi ili tuwafikishe mahakamani kwa makosa yao ya kula na kunywa mchana.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamin Abil Qasimi Muhammad. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra walitukmilu al-idda walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Ndugu zangu, hii ni aya pekee ambayo nimepanga kwanza niitangulize kabla sijazungumza chochote. Hii ni aya ya kwanza. Aya ya pili ambayo nataka niisome ni baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim, ni pale Mwenyezi Mungu aliposema qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Hii aya ya mwisho ndio ambayo naitaka katika mazungumzo yangu ya leo. Ndugu zangu, mazungumzo yangu ya leo naomba nianze kwa kuuliza swali. Je, inaruhusiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mfanya biashara ya chakula, kwa mfanya biashara ya kuuza chakula, kuuza ubwabwa, kuuza chipsi, kuuza maharage, kuuza mbaazi, kuuza vinywaji, maji, kuuza chakula chochote kile kisichokuwa cha haramu? Swali, je, anaruhusiwa mfanyabiashara huyu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana akafanya biashara yake hii? Kwa sababu biashara hii ndiyo ambayo inampa kipato, biashara hii ndiyo ambayo inamfanya aishi. Vile vile kama ni Muislamu, biashara hii ndiyo ambayo inamfanya aweze kupata futari ya jioni. Lakini kama sio Muislamu, biashara hiyo hiyo ndiyo ambayo inamfanya aweze kuishi, kupata chochote kitu cha tumboni kwake pamoja na familia yake. Sasa je, inajuzu mfanya biashara huyo kufanya biashara ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana hali ya kuwa watu wamefunga? Lakini si hivyo tu, swali jengine, Je, sisi mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeletewa tufunge, na kama aya ambayo nimetanguliza kuisoma kwamba yule ambaye atashuhudia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia, ataona mwezi na atajua ya kwamba rasmi Ramadhani imeanza, faliyasumuhu, basi afunge. Kwa hiyo Waislamu sote ni lazima sisi kufunga. Swali linakuja, je, inaruhusiwa kwa sisi Waislamu ikitokea dharura fulani tusifunge? Na je, inaruhusiwa pia wasiokuwa Waislamu wale ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndugu zangu, jawabu la haraka haraka kwa swali letu hili na maswali yetu haya nimeyauliza ili kuianza mada yangu na kile ambacho nataka kukisema. Kwanza kabisa, inaruhusiwa mfanya biashara yoyote kuuza chakula chake vizuri kabisa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia inaruhusiwa kwa Muislamu yoyote yule ambaye amepata tatizo la kumfanya yeye asifunge, basi ale mchana, kwa sababu sheria imemwambia ale. Aya ambayo tumeisoma kuna vipengele karibia viwili vimetajwa kwa yule ambaye anaruhusiwa kula na asifunge. Kipengele cha kwanza, aya imesema yule ambaye atakuwa na maradhi, famankana maridhan, yule ambaye atakuwa na maradhi au ala safarin, au atakuwa ni msafiri, basi mtu huyo haruhusiwi kufunga, anatakiwa ale. Kwa hivyo nukta muhimu ambayo nataka niiseme kwamba Waislamu sote sisi ni wajibu kwetu sisi kufunga, lakini kuna baadhi ya Waislamu funga inakaa mbali nao kwa sababu hawaruhusiwi kufunga hata kama ni wajibu kwao, kama hao wasafiri, kama wagonjwa, kama wale ambao wanabeba ujauzito hawawezi kufunga kwa sababu ya kiumbe walichokibeba, kama wale ambao wananyonyesha, kama wazee. Wote hawa kuna hukumu zao maalumu ambazo zimewekwa. Je, wasipofunga wafanye nini? Walipe au watoe fidia au wafanye vipi ili wakidhi haja ile ile ya swaumu? Kwa hivyo hizi ni sheria za Kiislamu ndugu zangu ambazo zimewekwa na sisi ni lazima tuzifuate kama Waislamu. Sasa mfanya biashara yoyote ambaye atafanya biashara ya chakula ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anatakiwa afuate kanuni. Kwanza ndugu zangu, lazima tuelewe kuna sheria ambazo ni za dini na kuna sheria ambazo ni za nchi. Nchi imeweka sheria zake maalumu, lazima ndugu zangu sheria hizo zifuatwe. Na Uislamu pia una sheria zake maalumu, lazima sheria hizo na kanuni hizo zifuatwe. Kwa hivyo lazima ndugu yangu, katika maisha yako unayoishi uishi katika wizani, uwepo katikati. Usiziache zile sheria zako za dini yako na usiache zile sheria na kanuni ambazo zimewekwa na nchi yako, uziheshimu, kwa sababu ndiyo kanuni na sheria ambazo zinaendesha maisha yako ya kidunia. Kwa hiyo lazima usikilize nchi yako inasema nini. Kwa hivyo lazima tuwe na kanuni hizi. Kwa hivyo ukikengeuka hizi kanuni zote mbili, ndipo unapoingia katika makosa. Kwa hivyo ukikengeuka ile kanuni ya Kiislamu, haujafunga kimakusudi, ndipo hapo unakuja kupata adhabu kwamba ufunge miezi miwili au ulishe maskini 60 au uachie watumwa. Hiyo ni adhabu. Vile vile nchi pia ukikengeuka kanuni zake na sheria zake, ukienda tofauti na nchi inavyotaka, lazima pia uadhibiwe. Kwa hivyo lazima tuwe makini ndugu zangu na sheria ambazo zimewekwa ndani ya Uislamu wetu, lakini pia ndani ya nchi yetu. Ndugu zangu Waislamu, tukio ambalo limetokea juzi juzi huko Zanzibar la watu kukamatwa kwa sababu ya kula mchana. Mimi binafsi sitaki nibezi sehemu yoyote ile kuhusiana na mazungumzo yangu, wala sitaki nimseme mtu yoyote yule.
Bali nataka nijaribu kuwazindua Waislamu na wasiokuwa Waislamu kujitoa na swala zima la kuhukumu vitu kupitia hisia zao. Ndugu zangu, hakuna kitu kibaya katika hii dunia na katika maisha yako kama vile kuhukumu kitu chochote kile kupitia hisia zako. Ukiangalia tukio ambalo limetokea, watu wengi wameshikwa na butwaa, wengine wakaanza kuhukumu kupitia hisia zao pasi na kuhukumu kupitia maarifa na fikra. Kitu chochote ambacho kitatokea, lazima ndugu yangu utulize akili yako, ukisome vizuri, ukiangalie kiundani wake vizuri, uliangalie vizuri jambo ambalo limetokea. Je, ufafanuzi wake ni upi? Tatizo liko wapi? Shida iko wapi? Baada ya hapo ndio uhukumu. Usitumie vidole vyako tu kuandika kuhukumu kwa hisia zako, ima umekasirika au umefurahishwa nalo. La, hukumu jambo lolote lile kupitia akili yako. Jiepusheni sana ndugu zangu kuhukumu mambo yenu kupitia hisia zenu. Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alaihi, miongoni mwa vita alikuwa anapambana na bwana mmoja hivi. Yule bwana akamtemea mate Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib akapandwa na hasira. Aliposhikwa na hasira, moja kwa moja akaenda akamshika yule bwana, akataka kumkata na upanga. Lakini kabla hajamkata na upanga, akatulia kwanza kidogo, akafikiria, akaona mbona kama nataka nifanye hii kitu kupitia hasira zangu, kupitia hisia zangu, kwa sababu kanitemea mate ndio nimchinje? Hapana. Imamu Ali akarudisha hasira zake kidogo, akahukumu lile jambo kupitia akili na kanuni ya dini yake inasema nini, ndio akamhukumu yule mtu. Kwa hivyo ndugu zangu, ukitaka kuishi vizuri katika maisha yako, kanuni mbili na sheria za aina mbili lazima uziheshimu. Kanuni ya kwanza na sheria ya kwanza, heshimu kanuni ya dini yako, lazima uiheshimu. Sheria ya pili na kanuni ya pili, lazima uheshimu kanuni na sheria ya nchi yako inasema nini, lazima uziheshimu zile kanuni na sheria zao. Ndugu zangu, sisi tunaamkuliwa na kuambiwa kwamba tunaishi kwa amani katika Tanzania yetu na Zanzibar yetu. Nyumba moja wanaishi Wakristo na Waislamu. Unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mkristo anamuheshimu Muislamu kwa sababu anaingia katika ibada yake ya kufunga. Kwa hiyo hata akipika chakula cha mchana, chakula cha asubuhi, anapika ndani ili asiwabughudhi wale watoto wadogo ambao wanajifunza kufunga. Wengine wanaweza wakauliza swali wakasema, lakini mtu akifunga si anafunga yeye, ina haja gani ya yeye kutamani? Wengine wanaongea hivyo na kusema hivyo. Sawa, ndio mtu amefunga, sawa, ndio mtu amefunga hatotamani, lakini hawa watoto ambao ndio wamebalee sasa hivi wanajifunza kufunga, wao ndio ambao mtawaharibia saumu zao, watatamani kula. Kwa hivyo sheria ya Kiislamu inamruhusu mfanyabiashara yoyote yule auze chakula mchana, lakini kwa kanuni maalumu za sheria ya Kiislamu. Sehemu ambayo unauza chakula isiwe wazi, uhakikishe umefunika vizuri kabisa na pazia, watu wanajua tu pale panauzwa chakula, lakini hakikisha mtu akipita barabarani haoni chakula ambacho kinauzwa pale ndani mpaka mtu afunue pazia aingie ye mwenyewe, kwa sababu watu ambao watakuja kula hapo ni wasafiri, watu ambao watakuja kula hapo ni watu ambao si Waislamu, hawafungi. Watu ambao watakuja kula hapo ni mabachela, wanakuja kununua futari za jioni. Watu ambao watakuja kula hapo ni watoto ambao hawaruhusiwi kufunga. Watu ambao watakuja kula hapo ni wazee. Kwa hiyo inaruhusiwa kuuza chakula mtu yoyote yule ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana, lakini kwa kufuata kanuni kama hizi. Hiyo sehemu ambayo anauza azibe vizuri kwa kanuni nzuri, ahakikishe anafuata pia kanuni za nchi inasemaje. Hii ni nukta muhimu. Ahakikishe kanuni za nchi.
Sheria ya nchi inasemaje? Lakini sidhani pia kama sheria ya nchi inamkataza mwanadamu asiuze chakula, sidhani. Lakini kukataza kwake ni kule kwamba unakatazwa usiuze chakula waziwazi. Hata Uislamu pia unakwambia usiuze waziwazi, uhakikishe unafunika vizuri, unaweka pazia, unaziba au unakiuzia ndani kidogo. Usiuze kama vile unavyouza siku za kawaida, kuacha chakula wazi ndani ya mchana. Kwa hivyo sisi tunaishi kwa kuheshimiana. Mkristo anapika chakula lakini ndani kwa kumheshimu Muislamu. Likija jambo pia la Kikristo, Muislamu naye anamheshimu Mkristo. Tunaishi kwa kuheshimiana. Lakum dinukum waliyadini, kila mmoja ana dini yake. Bwana Mtume Muhammad aliwaita Wakristo akawaambia, taalau ila kalimatin sawa, njooni, njooni tukae pamoja, tukae vizuri kwa amani na upendo. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad alikaa vizuri na Wakristo vizuri kabisa, pasi na matatizo yoyote. Kwa hivyo hata huku kula, kwa sababu wewe umeruhusiwa kula mchana, unatakiwa ufuate kanuni pia za kula mchana. Sio kwa sababu eti wewe ni msafiri, ni mgonjwa, basi ule mchana basi utembee na kipande cha upaja wa kuku barabarani kuwatamanisha wengine ambao wamefunga. La hasha, hiyo haileti picha nzuri. Maal asafi shadidi, tena unamkuta anayefanya hivyo ni Muislamu kwa sababu ameruhusiwa kula, kwa hiyo anakula waziwazi. Hapana, tafuta sehemu nzuri iliyojificha kula, hakuna atakaye kubughudhi, hakuna atakaye kubughudhi, sio nchi wala sio dini, kwa sababu umejificha, hakuna anayekuona, nani ambaye atakubughudhi? Sasa iweje hivi kiakili tu jamani, mwenzio amefunga, unashika upaja wa kuku barabarani unakula waziwazi, unashika mswele, sijui mswele ule mswele unakula waziwazi, umeweka mbaazi kweli kweli zimekolea nazi mchuzi kweli, unakula wazi wazi, kila mmoja anakuona. Haileti picha nzuri, haileti picha nzuri. Kwa hivyo Uislamu umewaruhusu hawa wao wale wagonjwa, wenye mimba, wasafiri, lakini sio kula waziwazi, wale kiutaratibu ambao umewekwa na sheria ya dini ya Kiislamu, kula kwa kujificha. Pia vile vile kufuata kanuni ya nchi inasemaje. Kwa hivyo kuna wakati unaweza ukaanguka katika matatizo na shida, ukajiona wewe ndio una mikosi kila siku, kumbe hiyo mikosi umeileta wewe mwenyewe. Kwa hivyo ndugu zangu, tuweni makini katika kuhukumu mambo kupitia hisia zetu, ima kwa furaha au kwa huzuni na masikitiko na hasira. Kwa hivyo ndugu zangu, maneno ya mwisho kabisa niseme ya kwamba wafanyabiashara wote mnaruhusiwa kufanya biashara za vyakula vyenu, kama ni maandazi, vyapati, ubwabwa, manyama, michuzi, mbaazi, mfanye mchana wa Ramadhani, fanyeni, lakini muhakikishe mnafuata kanuni za aina mbili. Kanuni ya kwanza, kanuni ya dini yako ya Kiislamu. Kanuni ya pili, kanuni ya sheria ya nchi. Sheria za nchi zinasemaje kuhusiana na hili? Lakini kitu kikubwa, ukishafanya biashara yako hiyo, uhakikishe unafunika. Hata wale wateja wako wanaokula, uhakikishe hawaonekani na watu wengine, hawabughudhi watu wengine, kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maneno yangu ya mwisho, tusimlaumu mtu yoyote yule kwa lile ambalo limetokea pale Zanzibar, kwa wale ambao wamekula na kwa sheria ya nchi ilivyofuata mkondo wake. Tusimlaumu mtu yoyote, tusitie neno lolote lile. Ndugu zangu, tuweni makini kwa hili, kwa sababu nchi na serikali ndio inajua wao wamefanya makosa gani. Kwa hiyo tujiepusheni na mambo haya ndugu zangu. Nimesema mimi sitaki nibezi sehemu yoyote, nimetaka tu nizinyanyue fikra zenu ili tuzinduke ndugu zangu, tusihukumu mambo kupitia hisia zetu. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Tukio lile ambalo lilitokea, nilipokea meseji Clip kutoka kwa kiongozi ambaye sitamtaja hapa. Kuna vijana walikuwa pale Mnazi Mmoja pale wanavuta bangi mchana. Bado ninao ile clip. Na bahati nzuri ni kwamba aliyekuwa ana rekodi anazungumza kwamba watu wanavuta bangi mchana, wanakula mchana, nadhani na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo kilichofanyika, nilitoa maelekezo kwamba ifanyike operation wale wavuta bangi, kwa sababu bangi ni kosa la jinai. Hakuna sheria hapa Zanzibar ambayo inaruhusu kuvuta bangi. Sasa shida iliyojitokeza ni kwamba operation hii nadhani ilikamata waliomo na wasiokuwemo, kwamba wavuta bangi na wengine ambao walikuwa wanakula mchana. Nadhani hata ukisikiliza ile clip wakati kiongozi huyu anazungumzia, ni kwamba ni mchanganyiko pale wa watu ambao walikuwa wanavuta bangi ikaunganishwa na hawa ambao wanakula mchana. Lakini kimsingi sisi hatuna mamlaka au hakuna sheria ambayo inasema kwamba tuwakamate watu ambao wanakula mchana mwezi wa Ramadhani, isipokuwa kuna taasisi za serikali au kuna mamlaka nyingine za serikali kwa kutumia bylaws wanaweza wakafanya operation hizo, na jukumu letu sisi kama polisi ni kuhakikisha kwamba pale zinapofanyika operation hizo, basi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba zinafanyika kwa amani na utulivu.